Huyu Ahmed Ally huyu ndio anayetupelekea sisi Simba tunashindwa kupata ubingwa mara tano mfululizo kabisa. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wote hawataki kusikia. Huyu Ahmed Ally si anatuaminisha kwamba sisi tuna wachezaji bora. Huyu Ahmed Ally anatuambia tuna wachezaji ambao wengine wanasema tumewasajili kutoka Ulaya. Kuna wachezaji ambao anavyowasifia Ahmed Ally na wachezaji ambao walikuwepo tofauti. Na ndio maana nasema anguko la Simba limetokana na huyu Ahmed Ally. Huyu anatupaka sana mafuta, anatusifia wakati uhalisia huko hivyo.
Kazi yake kusifia.
Kabisa, ndio maana nasema huyu Ahmed Ally, mimi ningepata nafasi ya kuwashauri uongozi wangu, tungeachana na huyu Ahmed Ally. Kabisa. Huyu ndio alipelekea anguko la Simba. Of course huyu tokiaje Simba je kushika kombe lolote lenye thamani ya NBC Premier League. Nadiriki kusema kwamba huyu ni msemaji ambaye ana gundu.
Pengine ni kwa sababu labda anaangushwa kwa sababu ya usajili ndio ambao unafanyika ndani ya Simba.
Hapana, walipita wasemaji wengi wamepata makombe. Huyu kutokana kuto kusema kweli, kutupaka mafuta, huyu ndo amepelekea anguko la Simba. Unajua ndugu yangu wa Matole, mwaka huu kuna propaganda nyingi sana tulitengeneza, hususan kwa wachambuzi hawa mchongo. Tulitumia hawa wachambuzi kwa aina moja au nyingine watunufaishe, watupake mafuta, watusifie timu yetu. Na of course kuna baadhi ya mashabiki nilikuwa naona wanafurahia hili jambo, wanasema kwamba timu yetu imejipata, tuna wachezaji bora. Hawa wachezaji bora tumeshindwa kumfunga Yanga ambao Yanga wenyewe walikuwa wanaidodosha, wanaisema Yanga mbovu. Lakini
Mmewafunga lakini hawajawapa pointi zao bwana.
Tumewafunga Yanga lakini wameweza kupiga comeback ya kibabe. Na ndio maana nasema unaposema Yanga mbovu wakati Yanga tumewashindwa kuifunga, ubovu wao uko wapi? Kwenye statistic wao wana hoja kubwa zaidi yetu. Wamechukua ubingwa mbele yetu. Of course tumeshindwa kuwafunga. Kwenye upande wa magoli wanaongoza, wameongoza wao. Hata ukija kwenye clean sheet bado Diarra amekuwa bora. Sisi tume ubora wetu sisi wapi? Na ndio maana nasema hawa wachambuzi hawa ifike wakati hebu waache kutupaka mafuta. Mimi ukiniambia Simba anguko lenu ni lipi? Mimi nitakwambia wachambuzi uchwara.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Simba kukosa kombe la NBC msimu huu ni sababu ya wachambuzi.
Kabisa. Hawa wachambuzi wamepelekea 100% Simba kukosa ubingwa. Kabisa. Tumekosa msimu mitano mfululizo. Mimi naona tunaenda kukosa back to back misimu 10.
Bwana Pacha.
Kabisa, nakwapia Mungu. Tusipojitathmini, tusipojua kwamba sisi udhaifu wetu uko wapi, mara 10 mfululizo tunaenda kukosa ubingwa. Kabisa.
Tumeona Yanga wamekuwa wakilalamikia kwamba ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, lakini mwisho wa siku imechukua kombe. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba wameweza kufanya marekebisho, pengine msimu ujao huenda ikaja Yanga ile ile ambayo wanaitaka. Je, unaonaje Yanga hii ambayo imekuwa mbovu imechukua kombe, na Yanga itakayokuwa kamilifu itakuwa vipi kwa msimu ujao?
Katika timu ambayo inafanywa fitna nje ya uwanja, ndani ya uwanja, basi hawa Yanga. Ila wasemi tu, hawaongei tu Yanga. Lakini brother, katika timu ambayo inapigiwa vita nje ya uwanja, ndani ya uwanja, ndani ya uwanja na nje ya uwanja, ni hawa Yanga kabisa. Mimi nakuapia Mungu, wote hapa si tumeona wachambuzi wote wengine wamefungiwa mpaka kwenye kazini kwao, akiwemo huyo Ruma, wanajiita mzee wa Jambia. Of course mpaka kuna wako wengi, kuna wengine wanajiita Zengeni, si Zengeni. Hao walitengeneza propaganda za kuidodosha Yanga. Lakini ndio maana nasema wameidodosha Yanga, lakini Mwenyezi Mungu ameinua Yanga kabisa. Unaweza kuona walitengeneza nakara zao hizi za kuidodosha, za kusema kwamba Yanga imeshuka kiwango. Ajabu Yanga imewajibu kwa vitendo.
Maana na mchezaji ambaye sio halali kusii Damalo nini?
Ndio maana nakwambia Yanga wamepitia mengi. Walianza kwa Damalo wakasema sio Mtanzania, kiko wapi? Walisema kwamba Yanga msimu huu hawezi kuchukua ubingwa, kiko wapi? Yanga amefanyiwa fitina kubwa sana, na mimi ndio nashangaa kuona baadhi ya mashabiki wangu tunatengeneza hoja za kitoto. Hizi hoja zina kichwa wala mguu. Hizi hoja ambazo tunatengeneza hoja zetu ni dhaifu za kuwalalamikia hawa marefari. Kuna marefari ambao tubeba kama sisi. Unapozungumza kwenye upande wa marefari, nani ambaye alinufaika kama makosa binadamu? Ni sisi Simba. Hawa marefari wametubeba sisi zaidi kuliko hawa watani wetu. Na unapozungumza hivi kuna baadhi ya mashabiki wenzangu watanijia juu. Mimi nilitegemea mashabiki wote tungeungana. Tungeiuliza hii management yetu kwa nini tunakosa ubingwa mara 5 mfululizo.
Tungewanyoshia vidole hawa wachambuzi uchwara. Tukasimama, kwa nini mnatupaka mafuta wakati timu yetu haifanyi vizuri? Kwa nini timu yetu tunakosa ubingwa mara 5 mfululizo? Kwa nini timu yetu kila siku tunaambiwa tuna wachezaji bora, ubora wao uko wapi? Hawa wachezaji tunawasifia bora, wamekuwa na msaada gani ndani ya timu? Ubora wao uko wapi? Ukija kwenye kipa bado Djigui Diarra amekuwa kipa bora, clean sheet amepata 18. Ukija kwenye upande wa magoli, hao wana magoli mengi kuliko sisi. Hata kama tunatafuta hoja, tunatafuta sababu ya kujitetea kwamba tunanyongwa kwenye marefali. Ukiniuliza mimi nitakwambia ni hoja dhaifu. Hizi hoja za kitoto. Basi hata kwenye upande wa clean sheet bado Yanga wanatuongoza. Upande wa magoli bado wao wanatuongoza.
Na ndio timu mbovu.
Ndio timu ambao wanasema mbovu, lakini bado wao wanaongoza kwenye magoli. Ukija hata kwenye creativity, kwenye utengenezaji wa nafasi, bado wao wametengeneza nafasi nyingi zaidi yetu sisi. Ukija upande hata kwenye upande wa kombe, of course kwenye kombe wao ndio wamechukua mabingwa. Si ubora wetu ambao tunaopakwa mafuta ni upi? Hebu ambie wachambuzi wote, anguko la Simba msimu huu limetokana na hawa wachambuzi.
Bwana Pacha wa Simba, baada ya kuchukua ubingwa Young Africans tumesikia maneno yanaendelea sasa hivi kwamba ubingwa ni wa Simba. Yanga wamewapokonya tu ya Simba, lakini ubingwa bado ni wa Simba, kwamba mnataka muende kasi kwa ajili ya nini kutafuta pointi zenu tatu dhidi ya Young Africans mzonyuma pale Zanzibar. Kwako wewe unalizungumziaje, kweli mnafanikiwa katika hili?
Kwanza nimeona propaganda hizi zimetengenezwa na mashabiki wenzangu. Hawa mimi niwaite, hawa niwaite machawa. Hawa mashabiki kwanza wanaotengeneza ile propaganda kwamba tumenyongwa na marefali, kwamba Simba safari hii bingwa, wakati ukweli hauko hivyo. Hawa ni machawa, wanatumika kwa maslahi ya watu fulani. Kama kweli sisi watu wa soka tujipange na timu yetu, tuangalie tumekwama wapi, tuangalie wenzetu wa Yanga wanatuwini wapi. Kwa hizi propaganda tunazotengeneza kwamba ubingwa sio halali, alistahili Simba siye kuwa mabingwa kwa kigezo gani? Clean sheet wameongoza wao, kwenye creativity ya nafasi wao, kwenye ufungaji bora wao, hata tuzo ya wachezaji ya mchezaji bora of course Allan Okello amechukua sana. Sisi tumetumia kigezo gani kusema kwamba sisi tulistahili kuwa mabingwa mpaka tunatengeneza hizi propaganda za kwenda kasi kudai ubingwa? Ndio maana nasema hawa wanaozungumza hivi yani machawa, hawa wanatumika kwa maslahi fulani.
Sasa ilikuwa ni wakati sahihi kuzungumzia mambo kama haya ambapo na mchezo mzuri sana ambao unatakiwa pengine mchukue ile kombe. Itakuwa ni muda sahihi wa kuzungumzia maneno kama haya.
Na ndio maana nasema hizi propaganda hebu tuziache. Hizi propaganda kwa maslahi mapana ya mpira wetu na timu yetu. Haya mambo hayana nafasi. Hizi ni propaganda za kujitoa kwenye reli. Of course tunacheza mechi muhimu. Tumekosa kombe la NBC Premier League. Kwangu mimi ni kombe bora kabisa. Tuna mchezo mwingine tunaenda kucheza Pemba, CRDB na Azam. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wenzangu baada ya kufocus katika mechi yetu ya CRDB, tuambulie kombe la CRDB. Lakini tunaona mashabiki wenzangu hawa, mimi naitwa machawa, wanataka kuitoa Simba kwenye reli. Ili jambo ambalo tunalitengeneza halina nafasi. Hii ubingwa wa NBC tumekosa, tujikite, tupambane kwenye kombe la CRDB.
Naona mpaka Ahmed Ally anaposti kuhusiana na mchambuzi mmoja wa chumba cha Mjerumani, wanasema anamuongelea yeye badala ya kusema watu wahamasishe waende kule Zanzibar.
Na ndio maana nasema hawa watu hususan hata huyu msemaji wangu mimi namshangaa. Huyu msemaji wangu mimi simuelewi. Hichi ni kipindi kwamba kombe tushalikosa. Yanga washakuwa mabingwa. Sisi tujikite kwenye CRDB, tu focus kwamba tutapata vipi ubingwa wa CRDB Cup. Lakini tunapoanza kuanza kufukua makaburi, jambo ambalo walipo. Haya, tutapoenda kasi tutapata ubingwa. Na tunatumia kigezo gani kusema sisi tumeonewa? Kigezo gani tunatumia kwamba kusema bingwa sio Yanga sio bingwa halali?
Wanasema ni kwa sababu bodi ya ligi walizungumza wenyewe kwamba walinyimwa goli, kwa hiyo na wenyewe wanatumia kigezo hicho hicho.
Hiyo jambo sio kweli. Hilo jambo sio kweli. Sisi tumekutana Yanga hapa. Yanga ametupiga, hem, tuweni wa kweli. Tuweni wa kweli. Yanga tulikuwa tumemfunga goli 2. Ametoka nyuma, amepiga comeback ya kibabe. Na ili pia tumeonewa. Au yale magoli aliyofunga Yanga sio halali? Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Tujilaumu sisi wenyewe. Tujipange kwa msimu unaokuja kwamba tunafeli wapi ili timu yetu iweze kuwa bora. Tuondoke katika haya mabano mazito ya Yanga. Of course inaumiza. Haya mambo yanaumiza mashabiki wetu, haya mambo yametuumiza mashabiki wa Simba. Mara tano mfululizo tunafungwa na Yanga, afu tunatengeneza propaganda za kujitetea kwamba waamuzi kama sisi tunabebwa na waamuzi, na sisi tutengeneze mpango wa waamuzi nao tubebe. Kama Yanga nao wanatumia kigezo cha waamuzi, japo unaponiuliza mimi ni hoja dhaifu, wanaoyafanya wao na sisi tufanye. Kama kununua waamuzi na sisi tununue, Tuchukue ubingwa.
Ili tuchukue ubingwa.
Kwa nini sisi ndio maana tunasema hizi hoja tunazotengeneza ni dhaifu kwa maslahi mapana mpira wetu. Hili jambo mimi nitegemea kuona mashabiki wote tunaungana, tunaongea kauli moja kwamba tunatengeneza namna gani ya kuchukua ile kombe.
Sasa unaonaje sasa CRDB mnalichukua mchukue?
Kwa mambo ambayo yanaendelea, mashabiki wenzangu, tusipotengeneza nguvu moja, tusipoiambia kweli Simba kwamba tutengeneze mkakati madhubuti, twenda kupasuka Pemba. Kabisa. Twenda kupasuka Pemba. Na unapozungumza hivi mashabiki wenzangu wengi najua watanijiwa jibu. Kuna baadhi ya mashabiki wenzangu baada ya kufocus kwenye mechi yetu ya CRDB tunalizungumzia kwamba tutaenda kasi, kwamba tupinge ubingwa wa Yanga. Mimi niwe mkweli, ubingwa wa Yanga ni ubingwa halali kabisa. Sisi tunapaswa kuwalaumu, tuwalaumu hao wachambuzi. Hawa wachambuzi ndio waliotupoteza Simba. Hawa wachambuzi ndio walisema kwamba Simba ni timu bora kuliko timu yote. Hao watu ambao walipaswa kulaumiwa ni hao wachambuzi. Kabisa.
Pacha, kuelekea msimu ujao tumeona Young Africans wameweza kumpoteza Pacome mpaka hapo majeraha aliyowapata, huenda msimu ujao asiwepo katika mfumo. Unazungumziaje kuhusiana na Young Africans kuweza kuumia kwa Pacome Zouzoua? Kuna kitu cha kumdai Pacome kwa hiki alichokifanya msimu uliopita?
Anaitwa Pacome Peodoh Zouzoua. Huyu ni mchezaji bora kabisa katika wachezaji ambao walioipeleka ligi yetu hii kuwa namba 5 Afrika. Ligi yetu kupata heshima ni wachezaji almost, ukiniuliza mimi nitakwambia ni wanne. Namba 1 ni Pacome Zouzoua, namba 2 ni Aziz Ki, namba 3 ni Fiston Kalala Mayele, huyu namba 4 ni mchezaji wetu ambao kipenzi chetu Clatous Chota Chama. Hawa ni wachezaji bora ambao wameipeleka ligi kuu yetu almost namba 4 au namba 5 kwa ubora. Unapomzungumzia Pacome Zouzoua ni mchezaji bora. Huyu ni mchezaji ambaye kaonesha brother kuumia kwa Pacome Zouzoua, kupata injury kwa Pacome Zouzoua, hii inaenda kupunguza mvuto wa ligi yetu ya NBC Premier League. Kabisa. Ligi yetu inaenda kushuka hadhi. Ligi yetu inaenda kupoteza ubora kuumia huyu mwamba Pacome Zouzoua. Na mimi nitumie fursa hii kuambia management ya Yanga, hususan hata mashabiki hawa wa Yanga, naamini naelewa kwamba GSM ana uwezo wa kupanda kumsafirisha Pacome Zouzoua kwenda kumtibia mpaka akapona. Naheshimu uwekezaji wa GSM, naheshimu, naamini katika uwezo wake, lakini hebu nitumie fursa hii kumwambia GSM kupitia Engineer Hersi, ikiwapendeza, naamini GSM na Engineer Hersi ni viongozi bora, viongozi wasikivu. Wananchi wengi wameumizwa, hususan hata sisi watu wa soka, kwa maslahi mapana mpira yetu, mashabiki wote tumeumizwa lile tukio la Pacome kuumia. Na ndio maana nasema mimi niko tayari kuchangia 200,000 huyu Pacome akatibiwe. Na mimi nitumie fursa hii kwa management ya Yanga. Wana Yanga wanaweza kulipa faini wakashirikiana, wana Yanga wanaweza kutatua matatizo yao ili tatizo wananchi walibebe kama jambo la taifa. Management ya Yanga watoe namba kama wanavyotoa namba sehemu siku zote. Pacome wananchi, at least hata yule mwananchi ambaye aliyeumizwa kwenye jambo la Pacome Zouzoua wachangie hata kiango kidogo. Kama nilivyokuambia awali, mimi niko tayari kutoa 200,000. Kunajua wananchi wengi mpaka leo hii wanaumia, of course wanalia. Leja, mimi huwezi amini, kila siku napigiwa simu na waandishi, hususan mpaka mashabiki wa Yanga. Wanaambia pacha tusemee.
Wananchi watoe namba tuchangie. Wachangie ili Pacome aende wapi? Akatibiwe. Of course tunaamini kwamba GSM wanaweza akaenda kumtibia Pacome, lakini wananchi wanalia, wanaomba na wao wafanye kitu.
Aliyofanya.
Walipe at least fadhila. Of course Pacome kaipambania nembo ya Yanga. Pacome kaifikisha ligi namba 5 kwa ubora. Kama sisi watu wa soka tunaumia.
Bana. Sawa, pacha. Lakini unaonaje sasa kwa Yanga kama watamkosa huyu Pacome Zouzoua msimu ujao? Unaonaje kwa namba walizonazo pale mbele, kwa maana yupo Allan Okello, yupo Aziz Ki ambaye tayari washamaliza naye, lakini nasikia baadhi ya mawinga wengine wanakuja. Kwako unazungumzaje Young Africans itamisi Pacome?
Pacome Zouzoua Yanga wamdai.